Naam, habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama. Leo nimekusogezea mazoezi ya kufanya kabla ya kuingiziwa uboo kwenye kuma yako. Kwa hiyo kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kuingiziwa uboo kwenye kuma. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna mazoezi ambayo wewe mwanamke unatakiwa kuyafanya kabla ya kuingiziwa uboo. Zoezi la kwanza kabisa ni kutengeneza kuma iwe tamu zaidi. Zoezi la kwanza unakaa hivi mwanamke, alafu unatanua miguu ili kuma iweze kutanuka kiasi, isitanuke sana. Kwa hiyo unakaa hivi taratibu, alafu unakuwa una bendi mara moja, alafu then unabana hivi miguu, alafu unatanua miguu, unakuwa una bendi hivi mpaka mara 10. 1, 2, ikiwezekana unaangalia hata uke wako, yani au kuma yako unaiangalia kama uko uchi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili ni zoezi la kwanza la kutengeneza au la kufanya kabla ya kuingiziwa uboo kwenye kuma yako. Pia zoezi la pili ni kukaa hivi. Wewe mwanamke ukikaa hivi unakuwa unasogeza hivi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Hili ni zoezi ambalo yaani hii hapa ni zoezi ambalo linakufanya mwanamke kipindi unapokuwa unafanya staili ya kutanua miguu usipate maumivu. Na pia kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu ili usiweze kumfanya mwanaume akapata muscles, kwa sababu kuna wanaume ambao wakiwa na pampu au wakiwa wanafanya tendo la ndoa unakuta miguu inapata muscles kwa sababu ya baadhi ya staili za wanawake ambazo wanazifanya. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu ili usiweze kumpa mwanaume muscles unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Na pia wewe mwanamke unatakiwa kufanya staili hizi au mazoezi haya kabla ya kuingiziwa uboo kwenye kuma yako, ili mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Usichoke haraka. Unakuta mwanamke kaingiziwa uboo dakika 2, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Sasa kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya ili usiweze kulalamika, hususan kwa wale mabonge mabonge. Lakini kuna mazoezi ukiyafanya tu mwanamke unakuwa mwepesi unapokuwa unaingiziwa uboo kwenye kuma yako. Pia zoezi la tatu ambalo ni nzuri zaidi ni kukaa hivi kwenye kiti hivi, alafu unakuwa unanyanyua miguu hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili ni zoezi ambalo linawafaa zaidi kwa wanawake ambao ni wanene, kwa sababu kuna mazoezi, kuna staili ambazo ukizifanya mwanamke unakuta unachoka miguu kwa wale wanawake wanene. Ni kutokana kwa sababu ya nani joint, yani miguu kuwa mikubwa zaidi. Kuna staili ambazo mwanamke mnene akizifanya ndani ya dakika 2 anaanza kulalamika, nimechoka, chomoa, nimechoka, chomoa. Sasa kuna mazoezi ambayo unatakiwa kuyafanya kabla ya kufanya tendo la ndoa au kabla ya kuingiziwa ubao kwenye kuma yako. Kwa hiyo zoezi la wale wanawake wanene ni kunyanyua miguu mara 10, mara 10. Baada ya hilo kuna zoezi ambalo unakaa hivi, alafu unakuwa unajinyoosha miguu hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unakuwa unanyosha mguu vizuri sana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hili ni zoezi ambalo linatengeneza mwanamke akiwa amekaa staili, baadhi ya staili ambazo ni kama mbuzi kagoma, mwanamke asiweze kupata maumivu zaidi.
Kuna staili ambazo mwanamke, kuna staili moja inaitwa chomoa na umia. Hii staili ya chomoa na umia ni staili mojawapo ambayo inamfanya mwanamke kupata maumivu kiasi, japokuwa anapata raha zaidi, lakini fahamu kuwa kuna staili ambazo kama hizo zinafanya mwanamke aweze kupata maumivu. Kwa hiyo ukifanya zoezi hili kabla ya kufanya tendo la ndoa au kabla ya kuingiziwa ubao kwenye kuma yako, unafanya upate raha zaidi unapokuwa unafanya hiyo staili. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufanya hivi iweze kupagaisha mwanamke unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Fanya haya mazoezi kabla ya kufanya tendo la ndoa iweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia uweze kupata raha zaidi. Hizi ni staili nzuri sana unapokuwa unazifanya, mwanamume anapata raha zaidi na wewe pia mwanamke unapata raha zaidi. Fanya mazoezi haya kabla ya kufanya tendo la ndoa uweze kupata raha zaidi. Na pia ushauri wangu, unanitazama au unanisikiliza, ni vizuri zaidi kubofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza staili mbalimbali au mazoezi mbalimbali ya kuweza kufanya ili uweze kufurahia tendo la ndoa. Lengo la channel yangu ya Daima Kiganjani kuweza kufundisha mazoezi na staili mbalimbali za mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kubofya alama nyekundu. Kama na mke wako au mume wako au mpenzi wako, mshirikishe abofya alama nyekundu inaandikwa subscribe ili muweze kujifunza nyote kwa pamoja, muweze kufanya staili kabla ya kufanya tendo la ndoa, au mazoezi kabla ya kufanya tendo la ndoa, muweze kujifunza zaidi. Kuna somo ambalo nimeshalituma katika channel yangu ya Daima Kiganjani kuhusu mazoezi ya kufanya kabla ya kufanya tendo la ndoa kwa mwanaume au kabla ya kuingiza ubao kwenye uke wa mwanamke. Kuna mazoezi ya kufanya, ukiyafanya huwezi kupata muscles. Mara nyingi wanaume asilimia 99, isipokuwa mimi peke yangu, kuna wanaume ambao wakiingiza tu uume wakiwa na pampu unakuta anapata muscles. Muscles unakuta mwanaume hata anaganda, anabaki amekodoa macho, ni kwa sababu afanye mazoezi kabla ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuna mazoezi ya kufanya kabla ya tendo la ndoa, lakini kumbuka huwezi kufanya mazoezi mwanamke akiwa amefika nyumbani au amevua, hapana. Haya mazoezi unatakiwa kuyafanya kabla ya mwanamke kuja chumbani au kabla ya kuita mpenzi wako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuyafanya kabla ya mke wako kuwepo au wewe mwanamke kabla ya mumeo kuwepo, kwa sababu huwezi kuyafanya. Mwanaume umeona kabisa kitumboi chako, ufanye mazoezi? Hapana. Ni vizuri. Au mwanamke umeona kabisa ubao mwanaume afu ukubali ufanye mazoezi, ni vigumu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kufanya mazoezi hayo kabla ya mwenza wako kuwepo, ili uweze kutengeneza nani mwili wako uwe safi zaidi, na ukafanya tendo la ndoa itakuwa mubashara zaidi. Mwanamke atafurahia tendo la ndoa na wewe utafurahia tendo la ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.